Neno la Mungu. Warumi 10:17. Chanzo chake huja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba leo kama utaisikia sauti ya Roho Mtakatifu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tunaambiwa wana wa Israeli walimkasirisha Mungu, hata Mungu akagairi kuwafikisha katika ile nchi aliyowapia. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka 35. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Tunaenda kuona hapo kwa habari ya namna ambavyo mioyo yao wana wa Israeli waliposhindwa kuingia katika ile nchi kwa sababu ya manung'uniko na mioyo yao.
Asifiwe sana. Lakini wale watu ambao ni watu wa Mungu walisikitika. Musa, Haruni pamoja na Caleb pamoja na Yoshua walihuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona kwamba watu wa Israeli wamemwasi Mungu. Wamemwasi Mungu kwa sababu ya mioyo yao kunung'unika, kwa sababu ya mioyo yao kutamani yale ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema, mstari wa 8, ikiwa Bwana anatufurahia atatuagiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, lakini msimwasi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alisema Kalebu. Kalebu akasema Mungu ametuachilia hii nchi, sio nchi mbaya kama mlivyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msimwasi Mungu kwa ajili ya maneno mliyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Uvuli ulikuwa juu yake umeondolewa, naye Bwana yupo pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale walitoa habari ya kwamba kuna majitu, kuna watu wa kutisha mno, kuna watu ambao ni wakubwa mno, hamtowaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kalebu alisimama na kuwatia moyo, akamwambia wale watu ijapokuwa ni wakubwa, lakini Mungu ameachilia utiisho kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ameachilia utiisho kwetu, kwa hivyo msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo walikuwa tayari wameshaichafua mioyo yao, tayari wamekwisha kumnung'unikia Mungu, imani zao zikashuka. Yale matendo yote aliyofanya Bwana hawakuyakumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya moyo wao ulichafuka kwa sababu ya taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya taarifa mbaya. Lakini tunaona tena Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao, kisha ukawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana hu kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari ya sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa anajaribu kumwambia Mungu ya kwamba usifanye hivyo kwa ajili ya mioyo ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana uwezo wako hautathibitika, kwa sababu wewe ulikuwa ukiwaongoza mchana na usiku. Ulikuwa ukiwaongoza mchana na usiku kwa nguzo ya moto wako, kwa wingu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kama utaangamiza hao watu, hata mataifa watasema Bwana wao hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Tunazungumza kwa habari ya imani. Tunaona wana wa Israeli waliposikia habari mbaya tu hawakumtumaini Mungu, walinung'unika katika mioyo yao, na manung'uniko hayo yaliwapelekea hao wana wa Israeli kutokuingia katika ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishindwa kusimama katika ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani yao ilishuka, wakashindwa kumwamini Mungu hata kwa ajili ya uwezo wake, hata kwa ajili ya taarifa tu ile ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hivyo ilivyo hata katika kanisa kwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa imani chanzo chake ni kusikia, tena huja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunasikia neno la Mungu, lakini baada ya kusikia hilo neno, inapoingia uzia tu, mioyo yetu inakuwepo imehama. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakumbuka mambo ya Misri, inamnung'unikia mchungaji, inamnung'unikia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hilo ndilo lilowafanya wana wa Israeli wakashindwa kuingia katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani zao zilirudi nyuma. Imani zao zilirudi nyuma. Walishindwa kumwamini Mungu tena hata katika lile jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamnung'unikia Mungu. Ndivyo hivyo sisi kanisa leo hii, mioyo yetu inapokutana na shida tu ndogo, tunashindwa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule uzia, kwa sababu ya ile shida. Kutokuamini ni dhambi, na kutokuamini kunaletwa na kutokuwa na imani thabiti mbele za Mungu. Kutokuwa na imani thabiti mbele za Mungu ambaye unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tuko kanisani lakini tunashindwa kutembea katika ile imani kwa sababu tunapoingia na uzia tunakumbuka yale mambo ya nyuma, tunakumbuka yale mambo ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasema tutasita sita hata lini? Tutasita sita hata lini katika mioyo yetu? Tutasita sita hata lini katika mioyo yetu? Bwana Yesu asifiwe. Imani, tunaona wana wa Israeli imani ilishuka kwa kusikia tu jambo dogo, wakashindwa kumwamini Mungu, wakashindwa kumdhihirisha Mungu. Ndipo Mungu alipofunga ule mlango wa wao kutokuingia katika ile nchi ya ahadi. Katika ile nchi ya ahadi. Mtumishi wa Mungu, leo hii unaposikia habari njema, unaposikia habari mbaya, nini kinatokea ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea ndani yako? Kama inafikia hatua ya kumlaumu Mungu ama ya kumnung'unikia Mungu, ujue kwamba imani yako bado ndogo. Unahitaji kusikia zaidi ili imani yako ipate kukua. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhikwa na jaribu lolote, unasikia nini ndani ya moyo wako? Unasikia nini ndani ya moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kitu tofauti ama ukileta manunguniko, ujue kwamba bado unahitaji kuijaliza ile imani yako ili upate kumpendeza Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wana wa Israeli waliposhindwa, walipomnung'unikia Musa mtumishi wa Mungu, walikuwa wamemnung'unikia Mungu, walikuwa wamemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na bayana ya mambo yatarajiwayo, na chanzo chake huja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza